Maandamano yaliyopangwa kufanyika hapa jijini Nairobi hii leo kuwakumbuka vijana waliofariki na kujeruhiwa kwenye maandamano yametibuka mapema hii leo. Aidha, maandamano haya yalifanyika mwezi mmoja baada ya vijana waandamanaji kuvamia majengo ya bunge yaliyogeuka kuwa mvutano kati ya wanaharakati na polisi. Willy Lusige atakuwa ni mwenye kutuarifu mengi zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Kenyatta Avenue na ile ya Muindi Mbingu katikati mwa jiji la Nairobi. Eneo ambalo mamia ya vijana wakiwa na maua mekundu walipanga kukongamana kuanza maandamano ya amani hadi mbele ya bunge kuadhimisha mwezi mmoja baada ya maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni yaliyofanyika hadi bungeni.
We were only armed with flowers.
Muda mchache hata kabla ya kuku kumeza punje, mamia ya polisi waliwasili na kugeuza barabara ya Kenyatta Avenue uwanja wa mikimbio na fujo. Vitoza machozi vikirindima kila upande, ikawa mguni ponye kwa waandamanaji. Hata wanahabari hawakusazwa, polisi wakiwalenga na vitoza machozi. Wengine wakikamatwa wakiongozwa na mwanaharakati Boniface Mwangi. Mamake Evans Kiratu ambaye ni kijana wake wa miaka 21 aliyeuawa kwenye maandamano ya kupinga serikali baada ya kupigwa kwa kitoza machozi, pia na yeye hakusazwa, machozi yakimtoka njia mbili mbili akitiwa mbaroni.
They've taken Boni and they've also taken the mothers of the victims who were shot.
We wanted to remember the heroes that died that day and those that have been killed and abducted.
It's important that we do this because yes, hizo hao wenye wamekufa your time it was them, can always be us.
Mwanaharakati Hussein Khalid wa Haki Afrika akiponea kutiwa mbaroni baada ya kuwachenga maafisa wa polisi. Waandamanaji wakitoweka na ndoto yao ya kuwakumbuka wenzao ikafika kikomo, ila wakiapa hawatosita na maandamano yao ya kupinga serikali.
Been clear time and time again that the police are not here to enforce any law. They are here to enforce orders, and that's what they consistently have been doing.
Problem is the political class. They have regrouped again to share at the table while we are under the table.
August, it's not fair, and whatever the government is doing right now is really, really, really wrong.
Wakiwasuta polisi kwa kuwaandama licha ya wao kuendeleza maandamano ya amani na kuapa kuendelea na maandamano hayo hadi matakwa yao yote yatimizwe na serikali. Kutibuka kwa mpango wa vijana siku ya leo kuweza kuwakumbuka wenzao waliojeruhiwa au kufariki kwenye maandamano ya kupinga serikali kumeonekana kuwaghadhabisha, wakisema ndo mwanzo safari yao inang'oa nanga. Willy Lusige, runinga ya Citizen, Nairobi.